Ah, sawa sana. Nice.
Sasa waonaje hapo mwanangu?
Da. Mwanangu hapo cha kushauri leo sina mwanangu. Kwa sababu gani basi?
Au sio?
Ja, kama mimi sasa hii mambo na mademo niliamua kuachana nayo kwa sababu natumia pesa nyingi sana.
Au sio?
Kwa hiyo venye uko na pesa wewe waweza zitumia tengeneza biashara zako kuliko utoe pesa alafu
Kweli mwanangu, ushasema yani, ushasema. Sasa hii ni advice nzuri sana yani. Sikutegemea kama ulikuwa unasema advice kama hivyo, vizuri sana yani.
cheki. Kuna mchongo nategea mwanangu, kuna jobu mahali.
Au sio?
Kuna jamaa wangu jana nilishtua akadaisha cheki, kuna kazi huku kupata waweza ruka, akamwambiaje basi? Sema tu mind, acha niwape mchezo wangu maskani, alafu mimi ndo nitakutokea.
Au sio? Kwa hiyo timba mjini sio?
Wakati wote yani waweza nikuta siko mtaa.
Da. Oi, oi Max. Basi njoo mara moja. Wapita bila hata salamu vipi? Tena uko sawa? Inaonekana uko sawa.
Poleni mwanangu, seti wapita hapo. Sikuwa nawaona hapo mwanangu, maana niko na stress kibao yani.
Karibu kae basi.
Ah, asante sana. Au vipi?
Stress gani hizo? Kama usiweza tueleze tukasaidia na kimawazo pengine.
Ah. Najua nadhani uli kwa bosi wangu wa ile bike pale, unaona? Sasa kutoka ile siku yani mpaka yani saa hii. Yani shida yani, huwezi amini yani waganga wote wa mtaa hii, nimezunguka kila mahali yani.
Ah, waganga tena.
Walai tena. Maisha yangu yani shida kila siku, napata kazi nafutwa nafutwa mpaka sielewi yani kama ni mikosi gani niko nayo yani. Hata nilikuwa naelekea kwa mwanangu fulani hapo kwa kutafuta msaada yani. Sijui kama unaweza nishauri, maana najua mabosi nyinyi kidogo mnakuwa na mambo yenu mnafanya yale.
Mambo na waganga ungeachana nayo.
Mhm.
Ila kuna pasta.
Oh, pastor, mambo na Mungu hapo. Ehe, hebu niambie mwanangu.
Wapata hapo Kismati.
Eh.
Kismati hapo nyumba yake. Nyuma yake hapo kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukipita ya tatu tu mbele yake kuna kanisa.
Oh, hapa hapa chini hapa hivi.
Ni hapo hapo.
Ah, basi wanapita pale lakini nasikia nini lakini sielewa jambo na kanisa mimi yani siamini kabisa, yani unajua ushirikina tena siku hizi hata sielewi yani. Sijui kama hasa pastor anapatikana hapo Sunday peke yake ama kila siku.
Pasta yuko hapo kila siku. Sasa mambo na waganga hayo ungeweka kando. Ukifika hapo na mimi utasaidika yani. Maana huyo pasta amesaidia watu wengi, hata mimi mwenyewe ashanisaidia mambo yangu. Hata ukifika hapo, hata leo, kesho, kesho kutwa, siku yote yani utakuwa free. Kwa hapo msaada wako utapata.
Wa, sasa hapo mwanangu ushaongea walai tena. Ushaongea hapo. Maana kulingana na zile shida zinapitia yani sidhani kama hawa waganga wanaweza nisaidia. Hata maana kila mahali nimeshafika. Sasa ngoja, nilikuwa nafika kwa mwanangu fulani hapa hivi. Wacha nifike, alafu mimi nitapitia hapo.
Haina shida.
Eh, nitapitia hapo na kisha wajua chochote kile mimi niko tayari kufanya kwa sababu nijue yani life yangu irudi poa yani. Eh. Sasa nyinyi basi wacha niwaache hapo, nilikuwa naona mko na shughuli zenu hapa hivi. Nifike hapo tutawasiliana. Ah, hivi bwana.
Poa sana vipi?
Niko poa.
Fresh kabisa bana.
Nimekutafuta huko hivi, kumbe Uko ndani huku safi safi kiasi, au sio?
Ah, unajua fundi basi kuna misumari alibakisha sasa kidogo nilikuwa naweka vizuri sababu
Oh, unajua hata watoto wanaweza kanyaga hapo.
mtu anaweza kanyaga na
Oh, fanya vizuri. Sasa mi kaka nilikuwa nimetoka kidogo huko katika mihangaiko yangu.
Sababu hapo basi umetoka toka asubuhi ba.
Kapata na kijana fulani hapo hivi, bosi fulani hivi ashanipea bike. Sasa nimepata kidogo, alikuwa anaongea pale. Sasa yule jamaa amemweleza shida zangu, lakini akanipea ushauri huo umenigusa, nadhani nikiufanyia kazi, nadhani ni ili jambo langu linaweza kuwa sawa.
Ushauri gani huo?
Yule bwana amenishauri mimi niachane na stori za waganga kabisa, na mimi ameniambia kuna pasta fulani hapo chini hivyo. Huyo jamaa nikienda hapo kwake pasta, hili swala naweza pata ufumbuzi hili swala. Hii kama ndio naje hilo kaka.
Kwa hiyo sasa hii wataka chamba waganga ufuate pastor, si ndio?
Ni kweli ni hivyo, kwa sababu si unajua tena waganga wote ishamaliza.
Yeah.
Sasa sijui kama ni kitu gani tena nitafanya yani. Mimi naona tuende kwa huyu pasta. Ama unaonaje kaka hapo?
Mimi sidhani kama kuna sababu yoyote ya kupinga hili swala. Hata kama na amekwambia pastor ni kila Sunday yupo ama ni kila siku yupo?
Kulingana venye huyu bwana amenieleza, huyu pasta anapatikana pale kila siku.
Kila siku.
Anapatikana pale. Sasa nikienda pale siku yote ile pale nitapatana naye pale.
Sasa hilo ni jambo la heri kabisa. Wewe kesho ama hata kesho kutwa kama uko sawa, unaweza fika pale maskani ukapata msaada kwa sababu shida uko nazo mwenyewe na mwenyewe unajielewa kama mimi niko shida fulani.
Hapo kaka ushaongea. Mimi sasa hii maana kulikuwa na kazi kidogo pia nitaka nini kufuafua hapa, lakini niona kesho mimi nitarukia pale kwa ile pasta. Niende jaribu kumuelezea shida zangu, kama nitapata jawabu basi si ndio furaha yangu pia mimi, mambo yangu yaweze kurudi sawa na niishi poa na familia yangu.
Basi ni sawa, wewe majibu yote kesho utakuja uniambia. Acha ni chukue hizi mbao nizipanga hapo maskani afu.
Sawa basi mimi kuacha hapa uendelee na shughuli zako hapa. Mimi acha niingie ndani hapa. Si shemegi huko?
Hayuko.
Habari mwana.
Safi sana.
Vipi Mr. Max, mmemkuta?
Wewe ni nani? Na unamuulizia Max ili iweje?
Mr. Max ni rafiki yangu na alikuja, kuna siku aliniambia wataka kazi. Sasa ile siku nafasi zilikuwa hakuna, lakini saa hii nafasi zimetoka, ndio maana nimekuja muulizie.
Nimekuelewa. Lakini kicheko chako nashindwa kukuelewa sana. Max ametoka hivi asubuhi. Nakumbuka alikuwa anahangaika sana kutafuta kazi, au sio bana? Lakini mipango yake sasa hii nadhani imerudi kama zamani. Ile kazi yake ya kitambo aliyoacha, nadhani asubuhi ampigiwa simu na yule bosi akamwambia arejee kazini. Hivyo basi asubuhi na mapema amerudi kazini.
Okay, sawa, lakini akirudi mwambie kicheko ashafika. But furaha ya Max ndo furaha yangu pia, manake kupata kazi si vibaya. Si vibaya, manake nilimuona hana kazi, basi nisiwe kazi ishatokea kule, lakini hamna shida baba.
Nadhani swali lako umepata jibu. Hivyo basi unaweza kwenda.
Sawa sawa.
Acha niwahi nyumbani basi.
Sawa.
Hello Mr. Steve.
Yes, Mr. Max.
Yes, habari yako bwana?
Salama bana, unaendeleaje?
Niko salama kabisa.
Okay, have a seat.
Asante sana bwana. Asante sana.
Ah, long time bana. Kwani ulikuwa uko wapi?
Nashukuru Mungu nilikuwa na shida kiasi, lakini kwa sasa nimeweka mambo yangu yako sawa na nimerudi kazi.
Ah, kwani ulikuwa vacation?
Haikuwa vacation, ilikuwa kidogo shida na changamoto za maisha, lakini sasa hii niko sawa. Basi nakumbuka Mr. Steve ndio aliniweza kunipigia simu kwamba nimeachishwa kazi. Nashangaa unaniuliza kama ilikuwa vacation.
Oh, kwani wewe ndio nilikupigia simu wakati ule?
Eh, ndio mimi Mr. Steve.
Unajua ile namba nilipewa tu na bosi, lakini hata sikujua ni wewe.
Ni sawa Mr. Steve, unajua ni hali ya maisha, lakini venye nimerudi kazi, hiyo ndio furaha yangu. Na sijui kama bosi nimemkuta.
Bosi hayuko, lakini alikuwa ameniachia ujumbe. Ukifika nikwambie.
Ni ujumbe gani wenye amekuachia huko?
Ah, bosi alikuwa ameniagiza ukifika hapa nikuonyeshe ile ofisi yako mpya ambayo utakuwa utaanza kazi.
Oh, ofisi mpya.
Eh.
Basi nilikuwa naomba kama hauko busy sana hapo, uweze kunionyesha ofisi.
Oh, nadhani itakuwa ni vizuri sana.
Sawa.
Basi twende nikakuonyeshe.
Sawa.
Okay, this is your new office. Karibu sana Mr. Max.
Asante sana Mr. Steve.
Karibu sana Mr. Max.
Nice. Nice.
Just do it.
Asante sana kwa mafans wetu wenye tumekuwa pamoja kutoka mwanzo wa series yetu ya The Promise. Sasa hii ndio tumefika mwisho na tamati ya movie yetu. Tumeshukuru kwa comment zenu, kwa support yenu yenye mmeweza kutuonyesha, na tunasema Mungu aweze kuwajazia pale ambapo mliweza kupungukiwa. Na sasa hii tukiwa tunaenda kutamatisha, tunaweza tena kualika uweze kuendelea na sisi kwa movie yetu mpya ambayo hivi karibuni itaweza kuanza yenye inajiita Siri. Asanteni sana.
I don't have much to say, lakini naambia nawapenda sana na mzidi kutusupport sana. Bin Fondo kama kawaida. Kwako cameraman, the driver.
Okay, pia mimi natoa shukrani kwa ile ambayo mnatufuatilia. Zidini sana kutufuatilia.
Yeah, Director Max hapa hivi. Salute.